Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatoa ufafanuzi wana group wa ASW'HAAB QUR-AN wa Sunna juu ya upotoshaji wa kula pweza na hukumu yake katika Uislamu. Muhimu kutusikiliza hadi mwisho ili usije ukarizika sehemu ambayo mbele itatolewa ufafanuzi. Katika madhehebu ya Kishia, hasa Jafari, hukumu ya kula viumbe wa baharini ina mipaka maalum. Hukumu ya kula pweza, akhtabut, kwa Kishia, kwa mujibu wa madhehebu ya Jafari, inaruhusiwa kula samaki tu ambao wana magamba, scales. Pia wanaruhusu aina maalum ya kamba, shrimp. Pweza, akhtabut, hana magamba, hivyo si halali kuliwa, haramu, kwa mujibu wa wanazuoni wa Kishia. Dalili yao, wanategemea riwaya kutoka kwa Imam Jafar as-Sadiq ambazo zinaweka sharti kuwa samaki anayeliwa lazima awe na magamba. Kwa hiyo, samaki wenye magamba halali, kamba, shrimp halali. Kwa kauli maarufu, nasul hadithi bil arabia an Abu Hurairata radhiyallahu anhu qal sa'ala rajulun an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faqal ya Rasul Allah inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma' fa in tawadda'na bihi 'atishna afanatawadda'u min ma'i al-bahr faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Tafsiri ya Kiswahili kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mtu mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi husafiri baharini na hubeba maji kidogo. Tukitawadha kwa maji hayo tutapata kiu. Je, tutawadha kwa maji ya bahari? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, maji yake, bahari, ni yenye kutuaharisha na kilichokufa humo ni halali. Majina ya pweza kwa Kiarabu. Jina kuu katika Kiarabu fasaha ni akhtubut. Majina au matumizi mengine, hasa lahaja za Kiarabu, al-akhtabut hutumika pia kwa maana ile ile ya fasaha. Katika baadhi ya lahaja za pwani hutajwa kwa majina ya kawaida yanayotokana na neno hilo hilo, lakini akhtabut ndilo linalotambulika zaidi rasmi. Hukumu ya kula pweza katika madhehebu moja. Madhehebu ya Hanafi. Wanazuoni wa madhehebu hii kwa ujumla hawaruhusu kula isipokuwa samaki pekee. Viumbe kama pweza, kaa, kamba na kadhalika kwao si halali, haramu au makruh tahriman. 2. Madhehebu ya Maliki. Wanaruhusu kula viumbe vyote vya baharini bila ubaguzi. Kwa hiyo pweza ni halali kabisa. 3. Madhehebu ya Shafii. Kila kiumbe cha baharini kinachoitwa kiumbe wa baharini ni halali. Pweza ni halali kuliwa. 4. Madhehebu ya Hanbali. Kama Shafii na Maliki wanaruhusu viumbe wote wa baharini. Pweza ni halali. Dalili, ushahidi. Wanazuoni wanaoruhusu wanategemea hadithi ya Mtume Muhammad, huwa tahuru mauhu alhilu maitatu, maji yake ni twahara na kilichokufa humo ni halali. Pia aya ya Qur'an, mmehalalishiwa mawindo ya bahari, Sura Al-Maida 96. Hitimisho kwa ufupi, tumeona madhehebu matatu yamehalalisha kula pweza pamoja na dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa imesema halali kula pweza. Halali, Maliki, Shafii, Hanbali. Haifai mkwaju haramu kwao, Hanafi, isipokuwa samaki tu. Insha Allah, wana ASW'HAAB QUR-AN wa Sunna tutafikia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.